Harufu ya amani kati ya wasanii wawili wakubwa kimuziki toka nchini Nigeria, Wizkid na Davido, inanukia. Wawili hao mwaka jana walitofautiana kupelekea kutokuwa na mahusiano mazuri kama wanamuziki tangu walimaliza beef lao way back. Ukumbuke mwaka 2019 msanii Burna Boy alipotangazwa kuwania tuzo za Grammy kwa mara ya kwanza kupitia albamu yake ya Twice as Tall, Davido aliweza kumpongeza kwa hatua hiyo kubwa, ambapo alitweet hivi: "Hongera Burna Boy, umestahili kuwa nominee kwenye tuzo za Grammy." Baada ya kushindwa kwenye tuzo hizo za Grammy, mashabiki kupitia Twitter walianza kumwandama sana kwa kusema kuwa alikuwa wapi kipindi ambacho muziki wa Nigeria ulikuwa ukistruggle kuingia kwenye mainstream tangu miaka 2010 hadi leo kuthubutu kusema ya kuwa yeye ni bora zaidi. Shots zingine za mashabiki Burna Boy alikuwa akizijibu, na kuna muda alitweet na kusema ya kuwa amekuwa akipambana kivyake kimuziki na hakuna msanii yoyote ambaye alikuwa akimjali, hivyo anajivunia kwa kila hatua. Miezi mitatu baadaye Davido akatangaza kuwa mwezi Julai mwaka 2020 ataachia albamu yake itwayo A Better Time, na baada ya kutangaza hivyo, Burna Boy kupitia Twitter akaweka picha nyeusi na kuandika, mwezi Julai utakuwa ni mwezi wa kuchekesha sana na nitacheka mno. Baada ya Davido kugundua hilo kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter akaweka picha iliyoeditiwa ikimuonesha akiwa pamoja na Wizkid na kisha akaandika hivi, "The greatest of all time." Hii ikatafsiriwa kuwa amemlenga moja kwa moja Burna Boy kuwa yeye hana maajabu yoyote, yani si msanii mkubwa kwa nchini Nigeria na nje ya Afrika. Huo ukawa ni mwanzo rasmi wa beef kati ya wawili hao, na mara ya mwisho kwa msanii Burna Boy kumchokoza tena Davido ilikuwa ni kupitia Twitter baada ya kusema kuwa mafanikio ya kimuziki ya Davido yanatokana na baba yake ambaye ni tajiri nchini humo. Kuna moja interview aliyowahi kufanyiwa Davido mwaka 2020 akafunguka kuwa Burna Boy na Wizkid wameweza kuungana kwa pamoja ili waweze kumshusha kimuziki, lakini hamuwezi hata kidogo. Na hapo yakazuka maswali mengi kujulikana chanzo ni nini cha Davido kuweza kuzingua na Wizkid tena wakati walikuwa pamoja kabla. Urafiki wa Wizkid Air na Burna Boy kwa mkubwa sana, na hata baada ya Made in Lagos album kutoka, kuna moja ya kazi ambayo Wizkid alimshirikisha Burna Boy inaitwa Ginger, and Made in Lagos album ilivyotoka Davido alikuwa na noma licha kuwa wana tofauti, akaipost album hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuomba mashabiki zake wakaisikilize mitandaoni. Sasa mashabiki wakawa wanasubiri kwa hamu sana kuona kama Wizkid angekuja kuipost album ya Better Time kutokea kwa Davido, lakini haikuwa hivyo. Wizkid akaikaushia kabisa kama hajui lolote. Hii ikazidi kuaminisha watu ya kuwa kuna mahusiano mazuri kati ya Wizkid na Davido, na baada ya Wizkid na Burna Boy kushinda tuzo ya Grammy, Wizkid akichukua tuzo hiyo kupitia kipengele cha Best Music Video kupitia wimbo wa Brown Skin Girl ulioshirikishwa na Beyonce, lakini pia Burna Boy akishinda kwenye kipengele cha Best Global Music Album kupitia albamu yake ya Twice as Tall. Davido kuwa na Iyana akaamua kuwapongeza kupitia Twitter na kuambia kuwa licha kuwa na tofauti, lakini walichokifanya ni kwa ajili ya taifa la Nigeria. Sasa siku ya jana Wizkid alipokuwa kwenye private jet na wanawa kila ngoma mbalimbali na akionekana na vibe sana, and moja ya single ambayo Wizkid alikuwa anaimba line to line washikaji zake ni ngoma Focalistic alomshirikisha Davido, single inaitwa Kesta Remix, na hii ngoma ni ya mapiano na kipande ambacho ameonekana Wizkid anaimba ni ile verse ya Davido ambayo ameweza kufungua kwenye ngoma hiyo. Vipande hivi vyote vya video Wizkid alikuwa akivishia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram on Insta story, na haijaishia hapo. Davido pia aliamua kukichukua kipande hicho cha Wizkid na kukishare kupitia Insta story bila ya kuandika chochote. Kipande chenyewe ni hiki, na kwa alichokifanya Wizkid na reaction pia Davido inazidi kuonesha kuwa wawili hao kwa sasa wameamua kuziweka tofauti zao pembeni. Hii hapa ni SNS Minute Conversation W Mine, Me and Mine, Jan Man.